Ah, babu vipi hapo tena je?
Ah.
Ah, mimi nikajua nani sijui mwanangu sasa hapo sasa. Bora wewe ndani kwenu huko mwaka kuna nini?
Ah.
Eh.
Ndani napo mambo mengi. Sema leo unajua ninavyojisikia sikia hivi naona.
Ah, sio kweli sasa. Unajua sasa hizi dunia ime nani, unaweza kuta ukapigwa picha ukatrend mtandaoni.
Eh. Ah.
Eh, maana unajua sasa hizi kuna watu wanaweza kuta wamekaa hapa, hawana content ya kupost, wanamposti mtu akiwa utupu.
Eh. Ah. Ah.
Eh, dunia imebadilika.
Tatizo wa mkojo nao unanibanabana ovyo. Kwa kuna muda inabidi nikojoe kojoe kwanza.
Ah, ndo uzima huu, si unakunywa sana maji.
Mm.
Mtu akinywa sana maji lazima iwe hivyo kwa sababu lazima uflash, yani muda mwingi.
Eh. Ah, kweli mwanangu.
Eh, sema tu ndo hivyo mazingira tena kingine ukiachana tu na kuonekana na watu, kingine naye ni mazingira, usafi usafi.
Aya, ruhusu. Wewe unaelekea wapi kwani mwana?
Mimi naingia zangu kwa mwanangu hapa naenda kumcheki.
Nani?
Si mchizi? Fadhili.
Fadhili?
Eh. Kwani Fadhili hujui kama anaumwa?
Anaumwa nini?
Ah. Fadhili mwanangu anaumwa rafiki yangu wewe na wewe Fadhili huyu.
Ah. Sasa we naye bwana, yani mimi nikajua sijui unaenda kumcheki nani. Sasa kama Fadhili si kawaida yake yule mwanangu.
Kawaida yake kuumwa.
Yule lazima iwe kawaida yake hiyo, muone bana, hasa watu kama wale mwanangu mabisho mabisho manini wale hawakosi kuwa na magonjwa sugu nikwambie. Yule subutu. Yaani katika watu ambao ukiniambia wanaumwa mimi siteteleki yule bwana, kwa sababu unajua muda wowote lazima aumwe yule, apate malazi ya kumtosha.
Ah, sema sasa kuumwa ndo kama hivyo na ndio maana mimi naenda kumcheki tu kwa sababu hata kama akiumwa kama hivyo sio mbaya.
Sasa ulivyoongea kama jambo fulani geni au mtu mgeni, yule mgonjwa mzoefu mwenzio unaweza ukaona hapo kama yeye anaumwa labda anapata shida, kumbe mwenzio anasikia raha. Yule kaishi na maradhi kibao.
Hapo.
Mimi sinakwambia bwana, mimi namuona ona tu yule.
Eh, kuna mtu duniani hapa anafurahia malazi kweli anaishi nayo kwa raha?
Ala.
Ah, haiwezekani. Haiwezekani.
Sasa wewe kwa kumwangalia tu hivi yule mchizi hata muonekano wake huoni kama anaumwa mpaka uje useme eti leo anaumwa.
Lakini ndo hakuna namna, ndo mwanetu sasa tutafanyeje? Eh, ndo mwanetu.
Sawa, ujue wewe ulivyoongea anko kama mtu yani alikuwa mzima sasa hivi anaumwa. Kumbe yule ni mgonjwa. Ukimwangalia tu hivi kwa macho ya nyama hivi unaona huyu ni mgonjwa. Na hata akitembea akiongea unaona kabisa akosi makisonono, akosi nini, akosi kaswende, chunusi na harara.
Ah, ndo hivyo mwanangu, duniani bwana hapo kuumwa naye ibada.
Mimi sinakwambia.
Sasa kama ndo hivyo ndo maana naenda kumcheki ili nikampempe faraja pale kwa sababu tunajua ukiwa unaumwa muda mwingi utembei.
Kuumwa yani yeye ndo kakwambia anaumwa au wewe umejuaje?
Ah, yule anaumwa sio leo sio jana, anaumwa muda mwingi tu yuko maskani katulia pale. Kwani huja kwenda kumcheki hata siku moja?
Mimi sana mazoea naye yule bwana wewe, mimi na mazoea naye. Mimi mwenzio ukinikuta siku labda tumeongea ndio hivyo, labda nipo na wewe nimwakuta pale nini.
Ah. Eh,
Mimi sina mazoea naye yule mgonjwa yule.
anaumwa ya anaumwa. Sema sasa ndio hivyo sasa hivi anaweza ananiu?
Mimi yule. Kwanza mimi kukaa naye karibu siwezi.
Kwa nini?
Ah, we watu wenye maradhi yule anaweza akakuambukiza hata kwa njia ya mate, akiongea tu hivi akikurukia kama kobra unajikuta unaumwa.
Ah, hilo gonjwa gani?
Watu kama wale, na unakuta mtu unakaa naye anapiga miayo chafya wakati anajijua ana maradhi sugu.
Sasa magonjwa sasa mimi mbona naenda kumuona kila siku na siumwi?
We shauri yako anko. Yaani wewe ukifika pale inabidi wewe muda wote unatembea na sanitizer, barakoa. Wewe kukaa na wagonjwa kama wale, wewe jihadhari.
Sasa hivyo sasa.
Mimi kuna muda nitaanza kukutenga.
Amna hivyo atasema namnyanyapaa kwa sababu nikianza kwenda hivyo wakati siendagi hivyo itakuwa sio kweli. Alafu kuumwa kawaida unajua. Unajua je, nikwambie kitu? Dunia hii kuumwa kawaida sana. Kuumwa kawaida kwa sababu kuna watu wengine damu zao unakuta malazi madogo madogo yanawasumbua yanawakalisha nani.
Kivipi?
Sisi wengine tunashukuru tu Mungu kwamba kidogo tuna vidamu fulani hivi ambavyo hata tukipata mafua hayatukalishi ndani. Hata malaria ikitupata labda iwe kubwa sana ndo tunaweza tukakaa ndani. Kwa hiyo ndo hivyo.
Sawa.
Mimi nikamcheki mwanangu hapo. Kamcheki nageuka hapo muda sio mrefu nageuka hapo.
Yule mwanangu yule kabakiza kufa. Ndo kilichobakia. Ila we kama unaona hiyo sawa sawa.
Ah, kuugua sio kufa mwanangu, kuugua sio kufa. Yaani sometimes unaweza ukaugua kabisa hivi. Wewe hujawahi kuona watu wanaugua miaka 10 wako nani hospitalini. Alafu anakuja kufa kijana hapa mpya, kaendesha tu pikipiki kapata ajali kafa.
Asi ndio maana imeitwa ajali.
Ah, si ndio maana nakwambia.
Yaani umeona ule mwamba? Yule hata akidondoka na ajali ndio siku yake imepangwa, kwa sababu ule ugonjwa unakuja unamdondosha muda wote. Mimi ndio maana sipendi kukaa naye. Na sitaki anizoee.
Mimi sinaga mazoea naye. Mimi nikipita nimepita, nikimkuta na watu ambao najuana nao anamjua hapo sawa.
Bwana mimi ngoja nikamcheki hivi bwana, nikamcheki hivi. Baadaye baadaye hivi na niyo.
Afu.
Mimi ila nageuka sasa hivi hapa. Au kuna mpya?
Wa. Kuna pisi mwanangu hii.
Ah.
Nilifumua kweli kweli, fumua kweli kweli, basi eti inaniganda. Sasa meseji za nini? Misha.
Ah.
Ah.
Inatuma sana message.
Oa, jana hiyo mtungi mtungi juu hapo, mtungi mtungi. Ile pisi imekuja, sijui imetokea wapi.
Ah.
Nimeipa ofa, nikajikuta ndo ile. Basi ananiganda rafiki yangu, meseji za nini?
Umeiteka.
Ngoja nikuonyeshe picha.
Ah, tatizo nyinyi si mnakamia, ndio maana hivyo.
Ngoja nikuonyeshe picha yake.
Mtu kikamia lazima akukubali, akikukubali ndio hivyo.
Msumbufu tu. Ngoja nikuonyeshe picha yake.
Ah, na picha ulimpiga?
Mtandaoni hapa alinitumia.
Mm.
Mimi nimeanza kukamata mazingira yako. Kwa kawa kule mimi nipo huku. Unajua ile tunachat ile ta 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 ta.
Ah, ulichukua namba ya simu?
Sasa unajua alikuwa kwa na washikaji mixer bwana hapa.
Ndio, eh.
Unajua kuondoka naye kawatoroka. Mimi nipo na mashemeji hapa nini, nikamwambia basi awe.
Ah. Ah, yani yeye alikuwa na mashemeji zake.
Na mashemeji zake.
Ah, demu hatari huyo.
Na mimi si mtu wa pasi za juu.
Kweli alikuelewa.
Naeka hapa. Hii. Ngoja umuone mwanangu.
Kweli alikuelewa.
Kaminia Mnyamwezi.
Kweli alikuelewa huyo.
Huyu hapa. Umeona?
Mm.
Una picha zake hizo nyingine. Umeona? Umeona ilivyokuwa pisi.
Ah, huyu. Sasa huyu mbona kawaida huyu? Huyu.
Kawaida.
Huyu kawaida. Huyu mbona Fadhili ni mama mtu sana. Yaani huyu apindui kwa Fadhili.
Fadhili gani?
Fadhili huyu. Huyu mshikaji anayumwa?
Ah, we Musa wewe unakuwa uangalie vizuri.
Sikia.
Angalia hii, hebu angalia hii pisi.
Ah, ngoja. Kama una nini hapo unani mwambie wewe niko na Musa hapa. Wewe mwambie niko na Musa hapa, atumi tena message. Kwa sababu yeye ananijua mimi.
Kwamba yaani wanakujua kivipi?
Si demu Fadhili huyo. Yeye hata sasa hapo kushangaa naenda kumcheki hivi. Naweza nikamkuta yuko naye.
Huyu.
Eh, sema tu ana mambo mengi, ana mambo mengi. Yaani huyu hata Fadhili mwenyewe sio kwamba nini, yaani huyu demu anapenda kugandaganda, anampenda sana Fadhili huyo. Yaani huyo si mmoja apindue. Yaani sasa naweza nikaenda pale nikakuta yupo pale. Sema tu ndo demu fulani hivi atulie, yaani ana mambo mengi. Sema Fadhili kwa ndani si unajua, hana muda wa kumchunguza mtu. Eh, huyo. Yaani huyo kwa Fadhili apindui. Hapa sasa naweza kashangaa nikafika pale nikamkuta.
So mbaya.
Eh, sio mbaya.
So mbaya.
Sio mbaya. Unajua matatizo na hata kama matatizo kwa watakuwa nayo, ufikiri matatizo yanaingia kwa urahisi hivi?
Kwamba matatizo gani?
Matatizo hayaingii kiurahisi. Unajua magonjwa mengine haya mpaka michubuko na nini?
Yaani kwamba
Kidogo mtu unachelewa kupata.
na yule demu ndo anaumwa.
Ah, nasema kwa mfano kwa sababu si umeona kama hivyo unavyosema hapa Fadhili ndio hivyo, wakati Fadhili mwenyewe anaumwa na demu wake ndo kama hivyo na huyu demu manake.
Fadhili anaumwa wapi? Yule afya tu. Sometimes ujue mwili tu ulivyo ndo mtu anaweza akakuona kama unaumwa umwa. Fadhili mbona kama anaonekana yupo fresh yule?
Fadhili yuko fresh. Ya hiyo ndo.
Au wewe ndo kakwambia anaumwa serious?
Ah, Fadhili kuumwa anaumwa. Serious sijajua kama anaumwa ugonjwa gani, lakini nimesema kwamba kwa mfano kama ndo anagonjwa hilo kubwa, unawezekana wewe hujapata kwa sababu ile ugonjwa naye sio rahisi kulipata, si unajua? Sababu mpaka michubuko mpaka minini, si unajua? Eh, kwa hiyo unaweza kukuta uko fresh, ila huyo demu ana mambo mengi huyo kuliko hata Fadhili. Eh, hey.
God have mercy upon us.